Kadhalika miongoni mwa tofauti kati ya usalafi na uhizbia nyingine zimetangulia kutajwa, muamalatihim ma'al hukam, miamala yao kwa watawala. Tunaelewana? Miongoni mwa yale walionayo mahizbi ni miamala ambayo si ya kisheria kwa watawala, tena watawala Waislamu, miamala yao si ya kisheria iliyokuja katika Qur'an au katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhtisaran, haya yametangulia, tumeamrishwa kuwatii watawala. Tunaelewana ndugu zangu? Na hii ni tofauti kubwa, lakini mahizbi hawana hili. Tumekatazwa kuwasema watawala katika manabir, na adilla ziko nyingi, sitaki kuingia huko. Tumekatazwa kufanya khuruji kwa watawala, kujivua chini ya watawala. Hadithi ziko nyingi juu ya mlango huu. Tunaelewana? Kwa amri ya Allah, amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mwenendo wa salaf ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Tunaelewana? Na kwa mwenendo wa maimamu waliotangulia katika al-a'immatul arba'a, kwa hali zote, awe mtawala ni dhalimu anadhulumu, awe mtawala anafanya uadilifu, haifai kufanya khuruji kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, isma' wa ati' wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluk, sikiliza na utii hata kama utapigwa mgongo wako na mali yako ikachukuliwa. Msikilize mtawala. Miongoni mwa sifa za mahizbi, wao hilo hawalioni. Watashirikiana na makhawarij au watalianzisha wao, kwa sababu tumetaja mwanzo mahizbi wanakusanya sifa nyingi na bidhaa nyingi na wanakusanya mapote mengi. Kwa ndo maana sasa usishangae redio zao ndo zilikuwa zinahimiza maandamano yote, tena live zinarusha. Tunaelewana? Maandamano yote zilikuwa zinarusha live. Hao si watu wa sunna. Kiangalia Arif Nahdi ndefu mashallah ya Kiarabu, mcheche unafanya hivi, mchebe wanasema vijana mtaani, uchebe wanaita uchebe, uchebe mzuzu umekubali, mtu wa sunna yule Arif Nahdi yule. Lakini maandamano redio yake inarusha, migomo redio yake inarusha, vurugu zote zile live live. Shahadi hakuna sunna, huo ni uhizbia. Na mashekhe wao ndio wanatoa zile fatwa, kina Waziri Maduga, kina Ali Jumanne, kipenzi chenu kina Ibrahim Twaha. Nasema kwa sababu watu wanampenda na uongo wangu wake wa kulialia ule. Simkataze jambo hili, si katika dini hii dawa ya kulingania maandamano, migomo, iwe migomo ya sensa. Nilikuulizeni swali nadhani kipindi hicho nilipokuja hapa mara ya kwanza, wewe mnadhani kwamba Ali Jumanne alifika hapa kutangaza migomo ya sensa? Alifika? Hakufika. Tunaelewana? Sauti gani iliwahamasisha watu wagomee sensa mpaka vijijini ndani huko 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 Nguchiro huko, hata gari kufika ni shida, watu wakagomea sensa. Ni kiredio chao cha kihizbu. Tunaelewana? Kiredio chao cha kihizbu, kwa sababu mtu akifungulia nasikia Waislamu tusikubali mpaka sijui kipengele gani, sijui sharti gani, mambo ya ajabu kweli kweli. Huo ndio uhizbia. Alafu anatokea mtu uchochoroni, wale ni watu wa sunna, hawa si waseme wenzao, ni wenzako wewe unaifanana nao. Tunaelewana? Kwa hiyo migomo yote iliyokuwa inaendeshwa kupitia redio Imani na TV Imani, wakiendesha wale wengine wameshakufa, kina nani yule wa Mwanza, nani Ilunga Kapungu, Ilunga Kapungu nani yule, na Muhammad Isa na nani wale, wakaja kina Ponda Isa Ponda na kadha, ile yote eti kwa sababu wamedhulumiwa haki zao, sijui viwanja vyao, sijui rais kapendelea, sijui imekuwa kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizuia hilo, wa in duriba dhahruk wa ukhidha maluk isma' wa ati', sikiliza na utii. Tumeelewana? Na hayo ndo mapito ya maimamu. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala wakati anateswa katika ile mihna ya khalqul Quran, anapigwa, hakujivua. Wanamfuata wanafunzi wake, wanamwambia Imam, jambo limekuwa kubwa, unaonaje sisi tuanzishe? Tulianzishe. Vijana wale wanasema tuliamshe. Anakataa, anamwambia addima addima addima, tahadhari tahadhari, msije mkamwaga damu, msianzishe vurugu zikasababisha umwagikaji wa damu. Bali anamwambia mtawala, ya imam, ewe imam, itini biaya min kitabillah Au nasin min sunnati rasul aqulu bi. Ewe imamu, nipe aya katika kitabu au nasu katika hadithi niisimamie, nitakutii. Lakini anamuita imamu, anamuita amiri, mtawala. Hakuanzisha wala hakujivua. Tunaelewana? Kwa hii ndiyo manhaji ya Qur'ani na Sunna, ndiyo manhaji ya maswahaba, ndiyo manhaji ya maimamu wote, maimamu wa ahli sunnah wal jamaa. Kwa miongoni mwa alama zao ni haya yaliyojiri, na usiseme haya yalipita, yalikuwa hivyo. Umesikia wanataraja kwamba tulikosea, kwa sababu mahizbi huwa wananyamaza, wanaendana kama tulivyosema, yuko juu ya rangi ya mchele anafanana na mchele, akitua juu ya rangi ya dumu la mafuta anafanana nalo. Mazama fulani wanaweza akanyamaza kwa sababu ya mazingira, lakini hali ikiwapa ikawasamehe fursa, utawaona wabainishe kwamba hili si sawa, hili ni batil na kadha wa kadha. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa alama za nini, za mahizbi ambazo wako nazo, na hao ni mahizbi ambao wanadhihiri katika miji yetu na maeneo yetu ambayo tunayoishi.